Kweli safari hii umekuja serious. Mpaka unataka kuweka ndani? Haya, hebu niambie anaitwa nani? Asije kaa dadangu Mwaja.
Wewe bwana wewe. Yaani Mwaja, dada Mwaja mimi nisimjue? Ah, sio kweli.
Haya. Acha maneno, anaitwa nani?
Anaitwa Subira.
Subira?
Ndio, anaitwa Subira. Kwani kuna shida?
Ndugu yangu, nakwenda kuvuka mipaka. Subira ndo mwanamke nilotaka kumuoa.
Ah, kivipi yani? Mbona unanichanganya?
Pius rafiki yangu, acha kuchanganyikiwa. Kama una mawazo na Subira, futa kabisa kwenye akili yako. Kama unataka urafiki wetu uendelee, futa kabisa kumfuatilia Subira.
Oya, Alifa, ndo unaondoka sio? Ah. Urafiki na Subira bora nini? Ah, mimi naruka na Subira. Hii sio kweli. Unataka kumuoa? Wewe ulitaka, mimi naoa. Wewe si ulitaka, mimi naoa.
Oh. Dunia imekuisha sasa. Kama madevu uchebe leo napika hapo. Ah, dunia imekwisha. Kazi za mwanamke unafanya wewe kibonge. Na mimi nilijua tu watu wanene kwa kupelekeshwa kwenye mapenzi ni mnaongoza. Na mambo ya ovyo, hizo kazi mimi siwezi kufanya, mtu ambaye anajielewa.
Asa cha ajabu kipi unashangaa hapa? Kuna ubaya kumsaidia mtu mpenzi wako? Haya mahaba mahabuba, wacha nimsaidie mpenzi wangu.
Mahaba wapi bonge unapelekeshwa? Mimi mwanaume lijali siwezi kufanya kazi za kike hizo abadani aslan.
Darling.
Naam.
Sema kwamba unipigie deki jamani, mimi mgongo leo unaniuma.
Ah, kiko wapi sasa? Piga deki hapo.
Ah, nilichogundua bwana kwenye mambo ya mahusiano kusaidia na kazi ni kawaida bwana. Au unasemaje bonge?
Mambo kama haya, yani kuwasaidia wake zetu ni jambo zuri. Piga deki hapo. Au unasemaje?
Hakuna ubaya.
We Makoti, piga deki.
Napiga. Onja mboga.
Na onja, kamua maji.
Na kamua, weka chumvi.
Na weka, tia sabuni.
Natia.
Ndo upendo huo. Wala usione tabu ukipiga deki inama.
Ehe.
Wala usione tabu.
Madevu ndo upendo huo.
Ehe.
Wala usione tabu.
Twende.
Ukipika jicho legeza, wala usione tabu. Ah, haya mambo ya kawaida bwana. Tunawasaidia zetu wake zetu. Maisha yanaendelea. Unasemaje bonge?
Sawa, kwani kuna ubaya gani kuwasaidia wake zetu? Kuna shida? Au wewe unaonaje?
Nipe
Makoti, piga deki.
Ah, napiga. Onja mboga.
Na onja, kamua maji.
Na kamua, tia chumvi.
Natia, weka sabuni.
Weka sema.
Ndo upendo huo.
Yo,
Wala sio tabu. Ukipiga deki inama, wala sio tabu.
Haya, wewe ndo upendo huo.
Ehe.
Wala sio tabu.
Twende.
Ukipiga
Inama, wala sio tabu. Haya, ndo upendo huo. Wala sio tabu.
Hii ndio njia yangu ya mwisho. Huseni, nimejitahidi sana kuonyesha hisia zangu kwako, hujataka kunielewa. Sasa sina njia nyingine, lazima nifanye hili na lazima utakuwa wa kwangu. Huwezi ukanikataa kwa sababu ya mke wako, huwezi ukanikataa. Ni mtoto mdogo sana. Umekwisha.
Panga pangua.
Asante mwaya.
Oh jamani, karibu karibu kwenye live yangu. Yeah. Kaka, kuna shida?
Ipo dada yangu.
Ni Subira au?
Si ni yule kichaa Pius?
Ha? Kuna nini tena kimetokea? Mbona mnaitana majina ya ajabu?
Yule kichaa anasema eti anamtaka Subira wangu. Ni mpumbavu yule.
Eh. Makubwa tena. Kwani huyo Subira na nini? Maana kila siku anataja yeye tu kwamba yeye ni Eva au?
Sikia dadangu, ongea na mtaalamu wako. Muda wowote kuanzia sasa tunaenda. Sina muda wa kupoteza tena.
Hey. Hey, sasa hayo ndo maneno kakaangu. Sio kila siku kulialia. Hey. Hey, lazima tumkomeshe. Hey. Hey. Subiri tena nampigia sasa hivi.
Mama, karibu kae.
Sijaja kukaa hapa. Hivi mwanangu Subira, kwa hiyo umekubali kabisa kuanzisha maisha na kuanza majukumu ya mke kwa mwanaume ambaye hajaja hata kujitambulisha kwenu? Eh? Achilia mbali kukubalika, hata kufuata utaratibu. Kweli?
Lakini mama,
hakuna cha lakini. Hiki unachokifanya unatutukanisha sisi wazazi wako, asa asa mimi niliyokulea Subira tokea muda wote mpaka unafikia umri huu. Jamii inaniona mimi ni mjinga.
Ila mama, mimi nimekubaliana na kila kitu kwa ajili tu ya mapenzi yangu kwa Duchu.
Sitaki kujua kilichonileta hapa. Kusanya vilago vyako urudi nyumbani.
Mama, hii ni ahadi yangu mbele ya Mungu. Siwezi kuacha kumpenda Duchu. Maamuzi yangu hayatobadilika.
Kumbe wewe mtoto ni mpumbavu eh? Sasa hii vita ulioamua kuianzisha na sisi wazazi wako, omba Mungu sana tena sana ushinde. Maana sisi tukishinda Subira, hey.
Kila kitu kiko upande wako kwa sasa. Naamini utaweza.
Ni hela tu babangu, kila kitu kitakuwa sawa. Ni hela tu babangu.
Pesa nitakupatia, ila hakikisha hatushindwi katika hili.
We niamini mimi. We relax, niamini mimi. Fanya haraka haraka rudi genge kangu, sinaelewa sijamwacha mtu hapa.
Sawa. Nafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwake. Please, nisaidie katika hili. Ukifanya ujinga, tukimkosa, hakika hizi pesa utazitapika.
We kazi si umenipa mimi? We wasiwasi wako wa nini? We relax. Relax, we tulia. Taratibu.
Asante. Natumia pesa kwa ajili yake. Hilo litambue, sawa eh?
We relax kakaangu. Baadaye tutaongea.
Kuwa na amani kijana, matatizo yako ni mepesi sana na kazi yako imeisha zamani sana. Ila palipobaki inabidi umalizie wewe. Nitakupa dawa, kisha utatakiwa kuwa na nguo ya ndani ya huyo mwanamke, na utaifua nguo hiyo ya ndani kwa mikono yako mwenyewe mwenyewe kwa kutumia dawa nitakayokupatia. Baada ya hapo, mwanamke huyo atakusikiliza wewe kwa maisha yako yote.
Sasa mimi nguo yake ndani naitoa wapi?
Kaka. Asante mganga. Wewe tupatie hiyo dawa, alafu mambo mengine tutafanya mbele wenyewe.
Kinzi kingira, kinzi kingira.
Hapa njia panda, njia panda makutano, njia panda maagano. Nimekuja kufukia dawa, natetea penzi langu. Siwezi nikakubali penzi la mume wa Mama Subira linipotee hivi hivi. Na hakikisha huu mtego Mama Subira hawezi kuukwepa. Lazima nimpate mume wake, labda sio mimi.
Panga pangua.
Mzee wangu bora amekukuta.
Nini tena?
Kuna shida.
Shida gani?
Shida yenyewe tena nakuhusu wewe.
Nini tena?
Mke wako nimemkuta amedondoka barabarani. Watu wamemkimbiza hospitalini, hali yake ni mbaya sana. Twende mzee wangu.
Wasubira. Subira.
Nakuja.
Jiandae hivi ninavyokuambia, mamako amezidiwa, yupo hospitali.
Wewe sijakuelewa. Mamangu amefanya nini?
Mama yako yupo hospitali kazidiwa.
Nakuja, nakuja sasa hivi, nakuja.
Subira, fanya haraka jamani.
Tumeweza na tumeweza tena.
Hongera sana mama. Unajua nitaka kushangaa. Mchawi mkali kama wewe uteswe na mapenzi. Maana itakuwa ni ujinga. Una nguvu alafu uteseke.
Unajua sikutaka kumkomesha kiasi hiki. Mimi nitaka niwe mchepuko tu wa Sheikh Hussein, lakini kile kijana mke kimenilazimisha mpaka kufanya haya yote.
Mimi nakubaliana na wewe.
Mabomu, siku si nyingi utasikia Sheikh Hussein, sawa nimekubali, ila tu nataka ubadili dini.
Je, utabadili?
Mapema sana mbele ya ndoa na Hussein, lazima nibadili.
Sasa sadaka za wafuasi wako wanaokujaga unaombea utazikosa?
Sheikh Hussein yupo, atanihudumia na aka kanyumba nakapangisha, naenda kuishi kwa Sheikh Hussein wangu. Hawa ndani wangu, mahabuba wangu, lazizi wangu, mahabuba wangu, nyonga mkaliaini wewe. Nikae nasubiri nini? Nabadili dini mapema, kibanda kule napangisha.
Kweli una furaha sana hadi umegeuza dela.
Mbona kugeuza? Jamani, haya udugu wangu.
Haya, mimi nipo hapa.
Rudi ulikotoka huko.
Baba, unaongea nini?
Huyu ni mama yangu.
Huyu sio mama yako, huyu ni mke wangu mimi. Na mimi na mke wangu hatuna mtoto kama wewe. Tangu siku ile ulipotukimbia na kubeba mabegi yako, na sisi tumekuondoa kabisa katika maisha yetu.
Niko hapa. Siondoki baba. Nahitaji kujua hali ya mama yangu.
Unasemaje?
Samahani. Mzee Hussein nani hapa?
Mimi hapa.
Mambo ni.
Niambie basi mama yuko salama, si ndio? Eh?
Najitahidi kuyaweka sawa, oh, ila mambo yanakwenda mbaya, oh, sijui labda nina nuksi haya, oh, kila mwaka kwangu ni mbaya. Ah, penzi penzi kwangu changamoto, nayempenda kweli ananiletea utoto, eti hajui.